Tangu Julai mpaka sasa hatukuweza kufanya kampeni hata moja ya kutangaza vivutio vya uwekezaji kwenda nje ya nchi yoyote. Hatujaenda mpaka sasa kwa sababu ambazo nimeweza kuzisema ya kwamba unakuta nchi zingine wanaweka karantini, unakuta nchi zingine hawaruhusu kabisa wageni kufika. Kwa hiyo tukajikuta ya kwamba tumeshindwa kuweza kufanya mikutano hii ya kuvutia uwekezaji. Lakini kama kituo hatukusema kwamba sasa tukae tu kimya hivi hivi. Tumeweza kufanya mikutano ambayo sio ya ana kwa ana kwa kutumia teknolojia ambazo zipo. Tumefanya virtual meetings ambazo zinafika zaidi ya 7 kwa nchi mbalimbali, na hilo limeweza kutusaidia kwa kiasi fulani, kwa maana kwamba japo huonani na wale watu ana kwa ana, lakini unaweza ukafanya vikao hata vitatu ndani ya wiki moja, ambapo kwenye nchi ambazo usingeweza kusafiri kwenda nchi tatu za mabara tofauti ndani ya wiki moja. Kwa hivyo tumeweza kutumia hiyo fursa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hatukai dormant kabisa, lakini pia nchi yetu imenufaika pia kwa baadhi ya wawekezaji ambao walikuwa majasiri zaidi wakaweza kutoka kwenye nchi zao kwa ajili ya kuja kuwekeza au kuzungumza masuala ya uwekezaji nchini petu. Kama tunavyofahamu hatukufunga mipaka nchi yetu. Kwa hiyo watu walikuwa wanaweza kuwa na uhuru wa kuweza kuja na kutoka bila kuwa na masuala ya karantini au zuio la aina yoyote ile. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ni wafahamishe ya kwamba kwa kipindi cha kuanzia Julai 2020 mpaka Machi 2021 tumeweza kupata jumla ya miradi tuliyosajili TIC miradi 151. Tumesajili miradi 151 kwenye sekta mbalimbali ambayo ilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani 987.04 milioni, dola 987 milioni ambazo zimeweza kukadiriwa kutoa ajira takribani 13,857. Kwa hiyo hicho ndicho kiwango ambacho tumeweza kurekodi kwa wawekezaji ambao walikuja kusajili TIC. Sasa hiyo numerali inatakiwa itafsiriwe pia kwa uangalifu kidogo, kwa sababu tusije kusema kwamba au tukafikiri kwamba hiyo ni miradi yote ya uwekezaji nchini. Hiyo ni miradi ambayo imesajiliwa TIC peke yake, na pia tukumbuke ya kwamba kuna taasisi zingine pia ambazo kwa sheria zao zinawaruhusu kuweza kusajili. Sisi hatuwezi kusajili miradi ya madini, miradi ya gesi hatusajili, lakini vile vile kuna taasisi zingine, kwa mfano miradi ya EPZA wanasajili wao kule EPZA, na NDC nao pia kwa mfano wao wanasajili miradi fulani fulani. Kwa hiyo hiyo miradi niliyoitaja ni kwa miradi ambayo inapitia TIC peke yake. Kwa hiyo nitaka hilo liweze kufahamika. Lakini vile vile niwafahamishe tu kwamba kwa mwaka huu 2021 kuanzia Januari mpaka Machi, robo hii tumeweza kusajili miradi 51. Robo hii peke yake Januari mpaka Machi, mwisho wa Machi tumesajili miradi inayofikia 51. Kwa hiyo miradi hiyo imeweza kuwa na uwezo kuingiza dola milioni 451, lakini ukilinganisha kota hiyo ya Januari Machi, ukilinganisha na kipindi hicho hicho kwa mwaka uliopita, utaona kwamba kuna unafuu fulani, kuna ongezeko la takriban asilimia 63, na tukiwa tunapata ajira 4272. Kwa hiyo utaona kwamba kwa kota hiyo ya Januari Machi mwaka huu mambo yamekuwa ni mazuri Ukilinganisha na kipindi hicho hicho cha mwaka jana. Kwa hiyo hizi takwimu ukiziangalia katika spectrum ya namna hiyo, unaona kwamba kuna improvement pamoja na changamoto hizo ambazo nimetangulia kuzisema za masuala ya COVID na kadhalika ambayo kwa namna moja au nyingine yameathiri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huenda tungeweza kupata kusajili miradi mingi zaidi kuliko ile kama hakungekuwa na changamoto hii ya COVID ambayo imeathiri takribani dunia nzima kwa namna mbalimbali. Niwaambie pia mambo machache ambayo tumeweza pia kuweza kujivunia TIC kama TIC, kwa maana ya kwamba sisi ndio taasisi ambayo ina mandate ya masuala ya uwekezaji katika nchi yetu, na pamoja na kwamba tumesajili hiyo miradi, hatukomei hapo hapo tu kusema ya kwamba basi kazi yetu imeishia hapo. Kuna mambo mengine kadha wa kadha ambayo ninahitaji kuweza kushare na ninyi ili watu waweze kujua kwamba vitu gani ambavyo vinaendelea TIC, lakini vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye uwekezaji. Kuna kongamano ambalo linaitwa Africa Investment Forum. Africa Investment Forum ni jumuisho la wawekezaji mahiri duniani ambalo huwa limeanza kufanyika kuanzia nafikiri 2018. Mkutano huo unaratibiwa kwa ukaribu na wenzetu wa Africa Development Bank AFDB. Na baada tu ya kuingia kazini nikishirikiana na wenzangu tuliweza kufanya mikutano kadha wa kadha na wenzetu wa AFDB kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza kushirikiana nao. Ndio katajia kwamba kuna hiyo forum ambayo kimsingi tuliweza kuiona kwamba ni ya muhimu sana. Sasa wewe kama nchi na unataka kuvutia uwekezaji, ni vizuri uende sehemu ambayo unajua kwamba kutakuwa kuna wawekezaji wakubwa wengi ambaye ndio hiyo Africa Investment Forum. Sasa tumeweza kuanza kukusanya miradi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuinadi kwenye hiyo forum, na mpaka sasa tumekusanya miradi inafikia 38 kutoka taasisi mbalimbali za serikali, na niwafahamishe tu ya kwamba miradi hiyo bado iko katika hatua mbalimbali za kuweza kuboreshwa na kuweza kuichakata kwa ajili ya kuiweka katika namna ambayo tutaweza kuwa tumefikia katika hatua ambayo tunaweza tukainadi miradi hiyo. Na niwaambie tu ya kwamba hiyo forum huwa inahusisha, kutokana na unyeti wake, mataifa mbalimbali huwa yanapeleka viongozi wa juu kabisa kwa ajili ya kwenda kuinadi miradi hiyo. Na sisi mara ya mwisho nchi yetu iliwakilishwa na waziri wa fedha akimwakilisha Mheshimiwa Rais wakati huo, waziri wa fedha aliyekuwa madarakani wakati huo ambaye sasa hivi ndio makamu wa rais. Basi nitumie nafasi hii kuweza kuwasisitiza na kuweza kuwaomba wenzetu hasa wa private sector ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa ukaribu na wametuambia kwamba wako kwenye hatua za mwisho za kutuletea miradi yao. Basi nitumie nafasi hii pia hata kuambia wengine ambao pia hawajasikia waweze kuleta miradi hiyo kwa ajili ya kuweza kuiandaa. Tunaandaa, kuna kitu wanaita profiling, tunai profile kwa ajili ya kuweza kuiweka katika namna ambayo mtu anaona kwamba mradi huu uko bankable au anaweza kufanya analysis zile za wenzetu wa kibenki ambazo huwa wanazifanya. Kwa hiyo niliona hilo niweze kuwafahamisha kwamba ni kati ya mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya, na vile vile kwa mwaka huu, toka kipindi cha Julai mpaka sasa hivi tumeweza pia kufanya engagement mbalimbali au mikutano pamoja na wenzetu wa hasa Wizara ya Ardhi ambao ndio wadau wetu wakubwa sana kwa ajili ya kuweza kuangalia namna ya kurahisisha upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji, na ni jambo ambalo kwa kweli tunafurahi sana kwamba sasa hivi wanakuambia kwamba hata kama kuna mradi mmoja ambao unahitaji watu wakae kwenye hiyo National Land Allocation, wanakaa Na kwa kweli tumeweza kuona maana kuna miradi mbalimbali ambayo imeweza kufanyiwa maamuzi haraka haraka kutokana na wao wakipelekewa tu wanakaa na wanaanza kujadili, na ikionekana kwamba ardhi inastahiki hiyo kutolewa kwa wakati huo, basi wanapeleka kwa procedure zinazofuata za masuala ya GN na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa kweli tumelifurahia na tunajivunia kwa ushirikiano na wenzetu wa Wizara ya Ardhi kwamba limerahisisha sana uwekezaji kwa upande wetu. Lakini pia vile vile nitumie nafasi hii kuwafahamisha kwamba pamoja na kwamba tulikuwa hatujapata fursa ya kuweza kusafiri na kufanya promotions nje ya nchi za kuvutia fursa za uwekezaji, tulitumia pia nafasi hiyo kuweza kuimarisha uwekezaji ndani ya nchi, ambapo tumeshirikiana na mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuvutia uwekezaji. Na hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba tumeshakubaliana na mikoa kuweza kuanzisha madawati maalum ambayo yatakuwa yanashughulikia uwekezaji kwa kushirikiana na wenzetu wa kwenye kanda mbalimbali za TIC. Hiyo itasaidia kuweza kuwafikia wawekezaji wengi zaidi kwa muda mfupi zaidi, kwa maana ya kwamba hawana haja sasa ya kwenda TIC moja kwa moja kwa kupata taarifa chache tu ambazo tunaona kwamba ni za msingi, na hilo linakwenda ana kwa ana au linakwenda moja kwa moja na kuwafanyia wenzetu semina, ambapo tayari tumeshapanga kufanya semina kwa ajili ya maofisa hao wa mikoa mbalimbali ambao watakuwa na handle maswala kadhaa tu, sio maswala yote, lakini maswala kadhaa ya uwekezaji ambayo tunaona kwamba wakiwa wanatusaidia wao, tukishirikiana nao inaweza kupunguza kidogo ugumu wa hiyo kazi, kwa sababu kuna mikoa mingine ambayo tuna ofisi zetu za TIC, lakini kuna mikoa mingine ambayo hatuna hizo ofisi. Kwa hiyo tumeona kwamba tuweze kutumia forum hiyo, na bahati nzuri ni kwamba wenzetu wa mikoa, wakuu wa mikoa pamoja na maras wamelipokea swala hilo vizuri na wametoa ushirikiano, wametupatia pia hata watu ambao tutawatrain kwa ajili ya kuweza kushughulika na baadhi ya masuala ya investment au uwekezaji ambayo watakuwa wanayafanya kwa kushirikiana na wafanyakazi wa TIC kwenye mikoa mbalimbali. Na pia niseme pia kwamba tumeweza pia kufanya zile forums mbalimbali na wenzetu wa mikoa mbalimbali ambapo makampuni ya uwekezaji ya Tanzania yalifika kufuatilia taarifa za uwekezaji makampuni kama 77 kwenye mikoa mbalimbali kuanzia Julai 2020 mpaka Machi mwaka huu 2021. Kwa hiyo kazi hii ya kunadi vituo, kazi ya kunadi vivutio vya uwekezaji inaendelea, lakini vile vile niwafahamishe pia kwamba tumeweza kufanya maboresho kwenye masuala ya teknolojia, namna ambavyo tunashughulika na miradi. TIC tu kwa hivi sasa tunaweza wa kuchakata na kusajili vivutio na kutoa ile certificate of incentives, ile cheti cha uvutio ndani ya siku 3 mtu anakuwa ameweza kupata hicho cheti ambacho tumeona kwamba hilo ni fanikio kubwa ambalo huko nyuma hatukuweza kuona kwenye technology, ambapo kwa hivi sasa mimi kama mkuu wa taasisi ambapo kiutaratibu na kisheria ndio nina mandate ya kusaini hivyo vyeti, ninaweza nikasaini nikiwa popote pale katika dunia hii. Ninaingia tu kwenye system na review, naangalia kama kuna maswali ya kuuliza nawauliza wenzangu na consult, naweza nikasaini popote nilipo katika dunia hii. Kwa hiyo hiyo imepunguza sana swala hilo la kuchukua muda mrefu kwenye kuweza kusaini hizo certificates. Lakini pia TIC peke yake kama TIC haiwezi kufanya jambo lolote kwenye uwekezaji. TIC kama TIC Kwa hiyo hata sheria yetu inatueleza kwamba TIC kazi yake kubwa ni kucoordinate, kufacilitate, kuencourage for investment kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo kwa kipindi hichi pia tumeweza kupata mahusiano bora kabisa, tumeimarisha, sio kwamba hayakuwepo, yalikuwepo, lakini tumeweza kutumia fursa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuimarisha mahusiano hayo na kupitia ile wanaita one stop center ambayo ipo, ambayo baadaye mnaweza kwenda kuiangalia pia mkaweza kujionea pia. Tumeweza kusolve changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kutusumbua kwenye masuala ya uwekezaji. Ndugu zangu kwamba kutokana na hilo kila wakati tumekuwa tukijiuliza cha kufanya zaidi kuweza kuboresha zaidi, lakini pia tutaanza, tumeshazungumza ndani ya TIC na baadhi ya wenzetu tumezungumza nao kwamba tutaanza pia kuwa involve TPSF, kwa maana kwamba TPSF wanakuja pale wanatuambia kwamba changamoto ambazo tulizokuwa nazo ni hizi na hizi na hizi, lakini sio changamoto tu, hata ushauri. Wanatoa ushauri, baada ya kutoa ushauri wanakuwa wameweza kazi yao, wanaondoka. Sisi tunaendelea kama taasisi, tunaanza sasa kupangiana na kuweza kudigest na kuweza kuyaweka sawa sawa hayo ambayo wanaweza kuwa wameshatuambia. Na wale sasa, kwa sababu ndio wako kwenye private sector kule, si tukijifungia tu ndani wenyewe tutakuwa tuweze kupata ile picha kamili ya changamoto ambazo wanazo. Kwa siku ya kwanza alivyoapishwa, kwa mara kadhaa amekuwa akizungumzia uwekezaji, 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 na pia Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa akihimiza sana uwekezaji na amekuwa akijielekeza sana kwenye masuala ya uwekezaji na kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Mpaka sasa tumeweza sisi wenyewe tumeweza kuona na nyie waandishi wa habari mtaweza kujiridhisha hata kwa kuuliza watu ambao mnafikiri kwamba wanaweza kutoa picha ya mambo yanavyoendelea. Lakini kwa upande wa uwekezaji, kwa upande wa vibali kwa mfano, ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa muda mrefu, kwa kweli tunashukuru sana uongozi uliopo umeweza kusaidia mambo kadhaa kuweza kuyakwamua ya vibali, ambapo kwa sasa hivi niseme tu swala moja, lakini naamini kwamba wenyewe watakuja kuzungumza na ninyi. Swala la vibali sasa hivi hahitaji tena mtu kama anataka kibali cha kazi kwa ajili ya kazi fulani kwamba aweze kwenda kupata authentication au verification kwa watu kama NACTE, NECTA, alafu watoke huko aende kwa watu wa TCU kwa zile academic certificates au certification, hahitaji kwenda kote huko kwa hivi sasa. Hilo jambo ni kati ya landmarks ambazo kwa kweli tunajivunia na tunaushukuru sana uongozi wa juu wa nchi yetu kwa kuliona hilo, na hivi sasa tunaamini kwamba hilo hata litaweza kuathiri kwa namna ambayo ni chanya swala zima la uwekezaji kwenye nchi yetu.